Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo unayeendelea kufuatilia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii simulizi si nyingine, inaitwa Mtoto Yatima sehemu ya 8. Simulizi ya Mtoto Yatima ni simulizi ambayo inamhusisha binti mmoja ambaye anaitwa Shola Dismas. Kama endapo hauja subscribe chaneli hii, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo utakuwa ni mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Sisi tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Msikilizaji, karibu katika sehemu yetu ya 8 ili tuendelee kuangalia mkasa huu wa huyu mtoto yatima na maisha yake kwa ujumla, ambavyo baada ya wazazi wake kufariki alivyokuwa akiendelea kuishi. Baada ya kuwa amefika mwishoni kabisa mwa senta ile ya Mboge, alikutana na mgahawa ambao kuna mama mmoja. Akaanza kuhisi inawezekana akawa na binti yake, kwa sababu huyo mama alikuwa na binti ambaye anakadiriwa kuwa ni mdogo kabisa kwa huyu binti wa kuitwa Shola Dismas. Kilichofanyika, hakutaka kuwa na hiana ya aina yoyote. Akili ikamtuma aweze kuomba hapo kazi kama endapo anaweza kupata. Alifika pale na kuanza kuwasalimia kwa heshima, na hatimaye baada ya kumsalimia kwa heshima huyo mama aliitikia vizuri. Lakini pia licha ya kwamba huyu binti mwingine anamzidi, yaani Shola ni mkubwa kuliko huyu binti, lakini naye aliamua kumsalimia kwa heshima kama ni mtu ambaye anamzidi umri hivi. Akajaribu kumpatia shikamoo kama namna jinsi ambavyo alivyokuwa amemsalimia mama wa binti huyu, lakini kimsingi kilichofanyika, yule binti hakuitikia, kwani alikuwa ameshaona kabisa kwamba Shola ni mkubwa kuliko yeye. Mwisho wa siku alicheka tu, baadaye akasema mambo. Hatimaye ndipo Shola ambapo aliposema poa, akapewa salamu yeye ya shikamoo, lakini hakuweza kuitikia. Hapo ndipo yule mama aliamua kumuuliza sasa huyu Shola, akaanza kumuuliza kwamba anatokea sehemu gani, kwa nini amevaa nguo ambazo kidogo sio nzuri, zimechakaa, inaonekana ni kama ametoka kwenye mavumbi fulani hivi. Je, atakuwa kweli amesafiri kutoka eneo alilosafiri mpaka akaingia kwenye gari na nguo hizo hizo namna jinsi zilivyo chafu? Hatimaye Shola alianza kuzungumza huku akisema,
Mama, mimi nimetokea mbali, Nimetoka katika kijiji cha Nyankwaya. Kijiji cha Nyankwaya kule ndipo ambapo nilipokuwa ninaishi. Nilikuwa na wazazi wangu na nilikuwa ninasoma. Lakini baada ya kufariki wazazi wangu, ndugu zangu walikuja wakabinafsisha zile mali. Baadaye wakakataa kunilea na kunisomesha pia, kwamba mimi ni mtoto wa kike, kwa hiyo ninaweza nikawaletea majanga nyumbani. Kwa hiyo kila mmoja alinitenga. Nikajaribu kwenda kwa ndugu wa ujirani pale nyumbani, lakini na wao walinikataa vile vile. Sasa nikaona nianze tu kuzurura popote pale mtu atakayenichukua basi sawa, nianze kuishi kwake. Sina hata eneo la kwenda mamaangu, ninapitia maisha magumu sana.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo Shola, moja kwa moja yule mama naye alizungumza huku akisema,
Jamani, karibu. Yaani watu hata hawana huruma. Yaani wewe wanakuacha kabisa, unazurura hata ujue unakoelekea. Kiukweli watu hawafanyi vizuri. Sasa mimi naishi hapa Mboge, kama namna jinsi unavyoona, ninafanya biashara hii ndiyo ambayo inanilisha. Mimi mwenyewe ni mjane, sina mume, sijui itakuwaje, lakini mimi niko tayari kukusaidia kwa namna yoyote kama utakubali kuishi katika maisha magumu kama ninayoishi. Ukikubali kuishi katika maisha magumu, basi mimi nitakuwa niko tayari, kwa sababu wewe ni kama mwanangu. Ninaamini ukiungana na huyu mwanangu mwingine pamoja na mtoto, yupo mtoto ambaye ni mlemavu wa macho, ninaishi naye pale nyumbani, lakini yeye ni wa kiume, ni mtoto wa dada yangu mkubwa ambaye sasa hivi na yeye alishafariki. Kwa hiyo mtoto yule namlea mimi. Kwa hiyo hata wewe ninawewa nikuchukue niendelee kukulea.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, moja kwa moja huyu binti wa kuitwa Shola akaona amepata tumaini jipya, ingawa alikuwa anawaza kwamba kule alipotokea katika kijiji cha Nyankwaya, manake alikuwa amekuja Nyamboge akaona kweli pamechangamka. Malengo yake yalikuwa ni kutafuta kazi, lakini amepata mtu wa kuweza kumlea. Akaanza kuwaza amwambie kwamba yeye anatafuta kazi tu. Akaona hapana, ni bora akae atulie tu, asikilizie namna jinsi ambavyo anaweza kuwa na moyo wa huruma wa kuweza kumlea yeye ili na yeye amlee, kwa sababu Kama amesikia kwamba kuna mtoto wa kiume ambaye ni mwenye ulemavu wa macho lakini analelewa pale, kwa nini asikubali na yeye kwenda kulelewa pale, hali ya kwamba ana uwezo hata wa kufanya kazi kuliko kuendelea kuzurura zurura pasina kupata sehemu maalum pa kuweza kuishi. Hapo ndipo yule mama alizungumza tena akisema,
Sasa mwanangu, unaweza ukaniambia jina lako ili niweze kukufahamu vizuri, ili tufahamiane. Mimi mama yako ninaitwa Mwamini, Mwamini Lipamba. Huyu mwanangu anaitwa Ogena Rajabu. Kwa mzee Rajabu ndiye aliyekuwa amenioa, nikamzaa huyu binti yangu Ogena. Sawa, wewe unaitwa nani mami? Mtoto wangu kabisa, nimepata mtoto mwingine jamani, namshukuru Mungu.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, huyu mama Mwamini moja kwa moja Shola Dismas akaona hayo ndiyo maisha sasa yameanza. Kwa hiyo hata lile wazo la kukumbuka kwamba anaweza tena kaomba kazi likawa limekatia hapo, kwa sababu alijua tu kama endapo ataomba kazi, maanake anaweza kupewa kazi na akawa analipwa, lakini patakapokuja kutokea chochote kitu, basi maanake wanaweza kumchukulia kama mfanyakazi, kama ni kumfukuza wanaweza wakamfukuza, lakini kwa vile amesema kwamba anataka aishi naye na amlee, akaona ni vyema zaidi. Sasa moja kwa moja Shola naye akazungumza huku akisema,
Kwanza ni kushukuru mama, nikushukuru sana kwa moyo huo wa kuweza kunichukua na kunilea, kwa sababu sina sehemu pa kwenda. Ninaitwa Shola Dismas, ni mzaliwa wa hicho hicho kijiji nilichokuambia cha Nyankwaya, na nimekulia humo. Wazazi wangu kufariki, ndo maisha yangu yamekuwa kama haya unayoyaona. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki kwa kukubali kunichukua na kunilea kama mtoto wako. Asante mama.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Mwamini kama kawaida, kutokana na kwamba alikuwa ni Muislamu safi, kwa hiyo hakuona shida, bali alifurahi kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye ni swala tano. Kwa hiyo kupewa baraka na mtoto ambaye anatangatanga hana sehemu pa kuishi, akaona ni vyema zaidi na akamshukuru Mungu kwa kuweza kumpata huyu binti Shola. Sasa akakaa na kuanza kujiuliza, huyu amesema kwamba anaitwa Mwamini, yaani Shola ndo anaanza kujiuliza. Amesema anaitwa Mwamini na mtoto wake anaitwa Ogena na alikuwa ameolewa na mzee Rajabu. Inaonekana ni Waislamu na mimi ni Mkristu, nimekulia katika dini ya Kikristu na nilikuwa ni mtoto wa mwinjilisti Dismas. Sasa je, hapa itakuwaje? Huyu mama Mwamini amejifikiria kweli kunichukua mimi? Hayo ndiyo mawazo ambayo aliyokuwa akiyawaza huyu binti wa kuitwa Shola.
Lakini moja kwa moja Mwamini pasina kupepesa mawazo wala kupepesa maneno, moja kwa moja alizungumza huku akisema,
Nashukuru sana kukufahamu binti yangu Shola. Mi nikwambie tu kwamba nitaendelea kukulea. Kama utahitaji basi utabadilisha kuwa Muislamu, lakini kama utakataa pia sio mbaya, mi nitakuacha uendelee na dini yako, siwezi nikajivutia kwangu, lakini ni vyema tukumbuke, ni bora tukawa na imani moja ili tuwe tunafanya kazi kwa pamoja, hata kwa mawazo au maombi, yaani swala. Tuwe tunaswali kwa pamoja pasina kupepesa, au unasemaje Ogena?
Ni kweli kabisa mama, hiyo itapendeza dada. Ninakuomba ukubali ubadilishe dini na kuingia katika Uislamu ili tuunganishe nguvu, tuwe nguvu, yani tuwe kitu kimoja, tusiendelee kutengana tengana. Sawa dada, itakuwa vizuri.
Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 8 ya simulizi hii iitwayo Mtoto Yatima imeishia hapa. Tumemuona Shola baada ya kuwa amefika kwa huyo mama ambaye anaitwa Mwamini, kwa sasa tunamfahamu. Baada ya kufika hapo, lengo lake lilikuwa ni kwenda kuomba kazi ili aweze kupewa kazi awe ameajiriwa. Lakini tumemuona badala ya kukubali kuwa mwajiriwa, pale pale katika mgahawa amejaribu kumdokeza kuhusiana na maisha yake, yaani Mwamini anaambiwa na Shola kuhusu maisha yake, yaani akawa na moyo mweupe kabisa wa kutaka kumlea binti huyu. Sasa ni je, ni kweli Ogena pamoja na huyu Shola wataendana? Na vipi kuhusiana na yule kijana ambaye ni mwenye ulemavu, yaani yule mtoto wa kiume? Vipi Shola atampenda? Atakubali kuona mtoto wa Kikristo ameingia pale katika familia yao? Kama endapo hujasubscribe chaneli hii, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo moja kwa moja ukawa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, ni kuage mpaka sehemu ya 9 ya simulizi hii. Ni kusihi tu uendelee kuisikiliza na uendelee kuwa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili simulizi nyingi mbalimbali zitakazokuja na makala mbalimbali zinazoendelea kuuploadiwa hapa uweze kuwa unaziona na hatimaye ujifunze mambo mengi kupitia kituo hiki pendwa cha Baba Sam the King Tanzania TV channel. Niseme kwa heri kwa sasa hadi sehemu ijayo.
Baba
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.